Tuliopanga magari huko nje huko, mimi nimeweka hapo magari yako mengi. Ni yule dereva anayeshika miiko sawa sawa ndiye anayefika mwisho vizuri wa safari, sio? Ndio anayefika mwishoni salama. Yule anayetumia akili vizuri anapoendesha gari yake, hii ni kona, kona kali, hapa daraja, hapa mwinuko wa kushuka, hapa ni mwinuko wa kupanda. Anaelewa hayo yote, anasoma ishara za nyakati. Hata barabara haijui, anasoma vizuri. Baadaye asilete kisingizio cha kwamba barabara sikuijua. Kwani akili huna? Akili huna? Sasa kama hujui, kwa nini ulikuwa unakimbiza? Hakuna kujitetea. Niwe mimi au wewe, hakuna kujitetea. Ndiye atakaye ndoa itamsaidia, itamuingiza mbinguni. Ambaye anafanya hilo vizuri, anaishi. Basi mnafanana na mtu huyo mwenye akili na mtajenga nyumba. Vinginevyo mnatudanganya, hampendani, na hata kama mnapendana baadaye ukaanza kuchezea chezea, kuvunja mwiko baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, mnabatizwa jina huyo mpumbavu, huyo mpumbavu, huyo anayekuja ni mpumbavu. Na kuna watu wanaitwa mpumbavu, nyinyi hamjawahi kusikia? Huyo ni mpumbavu, huyo ni mpumbavu, padre huyo mpumbavu, mtawa huyo mpumbavu. Huko niachane nao. Huyu bwana huyu ni mpumbavu, mke huyu ni mpumbavu. Tunavunja vunja miiko. Na haya majina tumejibatiza mara kadha wa kadha. Haya majina mimi nimejibatiza mara nyingine, mpumbavu, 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 na watu wanajua mpumbavu anakuja. Sasa na nyinyi mnataka muwe wapumbavu wakati sisi tunawaeleza hasara za upumbavu. Sasa mnataka nini tena? Kama sisi tumefanya upumbavu, yule alifanya upumbavu, na nyinyi mnataka muitwe wapumbavu? Mbona haipendezi kuitwa wapumbavu watatu katika kijiji kimoja? Jina kijiji kimoja, majina matano, yule mpumbavu, yule mpumbavu, baadaye watu watabatiza kijiji fulani cha wapumbavu. Eti Bwana Maria, sasa utoke kwenu Miva kuja kupewa kutuletea upumbavu na kuitwa mpumbavu. Si kwenu Miva wewe? Sasa tuletee upumbavu? We, haiwezekani. Shika miiko, leta mfano bora. Leta mfano bora. Sasa umesoma lile somo la pili vizuri. Soma lile somo la pili vizuri sana. Ameanza kwa kusema huyu Maria huyu ameanza kwa kusema ninyi wake, mimi ningegeuza sisi wake. Sasa yeye ameanza ninyi wake. Wewe Osha, ilibidi usome kuanzia hapa. Ninyi wake, mgeukie. Ninyi wake, wewe mke wangu, watii waume zenu, nitii mimi hapa, kusudi wako wasioliamini neno wavutwe na mwenendo wako wewe mke wangu, wakiutazama mwenendo wako safi, unaona. Lakini kujipamba kwako bwana wache. Maana ilibidi aone, mtazame wewe Maria, simama kidogo basi. Wewe Maria, simama. Na msikilize aliyoyasoma. Naomba nirudie. Tazama kule. Wewe sikiliza. Imeandikwa hivi, amesoma yeye mwenyewe kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 9, mahali amesoma. Kujipamba kwenu, yaani wanawake ni kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, tazameni nywele zake. Alafu kusiwe kujitia dhahabu, angalieni masikio yake na shingo yake, na kuvalia mavazi. Mavazi, angalia vazi hilo hajawahi kuvaa tangu anazaliwa mbele. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Kumbe haya yanaharibika. Roho ya upole, utulivu iliyo na thamani kuu mbele ya Mungu. Umesikia jamani? Sasa wewe ulikuwa unasema watu, kumbe wewe mwenyewe unajisema. Lakini kuna neno moja hapa linalosema, maneno mawili matatu, inasema hivi: Umtii mume wako, umtii Oceans kuangile dude ukamtii Oceans. Ni kweli tunahitaji wanawake wasafi. Wasafi. Kuna mdalala mile ya mirevuli. Msafi msafi. Sikala makekete wihimka na isile. Mwanamke msafi. Msafi. Sikiliza, msafi. Sijasema kujipamba. Usafi na kujipamba ni tofauti. Mwanamke msafi ndio anayotaka. Ndio maana amesema mwenye usafi wa moyoni, mwenye hali nzuri ya moyoni, usafi wa moyo. Usafi wa moyo. Hilo ndilo pambo la mume wako. Hata watu wakikuona, kama yule mdala wa Oceans, wewe ana dini, ana roho nzuri. Watu wote wanasema, sidhani kama utakuwa unasema habari kwanza hizi mavazi haya, sidhani kama utadumu nayo mpaka asubuhi, yatakoma. Lakini lile pambo la tabia safi, mwenendo safi, tabia safi, mpole, mnyenyekevu, mtii namu mume wangu. Safi. Watu wote wakikuona wanakaka enye huyu demoni, huyu mawina alimchukua wapi? Utashangaa wanaume hapa wa Mamongolo wamefanya maandamano mimi. Wamefanya maandamano mimi. Sasa ukifika hapa, tabia chafu, mwenendo mchafu, maneno ya nyoka, watu wote ni mawi kaka bahukurumdala maumi bana. Tabia bwana, sio mapambo haya. Haya mapambo ni ya leo tu, tufurahishe sisi tusionayo, lakini tunatamani sisi mapambo ya moyo, ya rohoni, tabia njema, utii, utii kwa mume wako. Be mume aje ukulile utii. Wewe babadala wita nyalutsi inyazu imanye bibi angabuhabule kubakozi babenika mume wake akisema wewe mke wangu vipi pumbavu, na yule mpumbavu. Ukinyosha vile wewe mdambe wewe mkosi wewe ubangi. Yaani kuna wanawake magaidi, tuseme neno. Gaidi. Ende muli hapa mlipata magaidi. Mwile kile ukaidi huo nyame mrudi mkuu. Kwa waume. Ukuli oshas. Ka desi pula siku nyingine niite fazi yule mtu kaa ulipoteza muda wako. Ndio akili, ndio akili. Amesema anajenga nyumba kwenye msingi. Hiyo ndio akili ya mwanamke, kuwa mtii, kuwa ndani safi, mtu mwenye akili. Naangalia mume wangu, familia yangu na wati, tabia njema, mwenendo safi, Mungu mbele yako, Mungu mbele. Ndio maana tumeanza na Mungu, sio? Utimize mapenzi ya Mungu, maana yake ufanye yale ambayo Mungu anataka. Fanya ambayo Mungu anataka. Hilo la kwanza, mapenzi ya Mungu. Halafu ufanye ya ndoa hayo vizuri wote, kwa sababu na yenyewe hayo ni maagizo ya Mungu. Hii ndoa hamjaanza ninyi. Kuna watu humo wanajidai, mimi nilioa zamani. Ulioa zamani kuliko Adamu na Eva wewe? Kuna wazee humo, sisi tulioa zamani. Zamani lini tu? Miaka 20 iliyopita, miaka 30 ndio zamani hiyo. Adamu na Eva tumesikia hapo, sio jamani? Alioa lini? Mnajua na tarehe alioa? Wote tunaiga, lakini umesikia ulivyosoma pale. Njoo. Some. Asome alichosoma. Soma. Soma.
Amina.
Anza.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake.
Kule venyayo ni mama nyumba. Kwanza wewe usome uelewe hii. Yaani wewe uwe kama ndoa ya zamani. Ameleta mfano ya Sara. Sio jamani? Alikuwa mtii kwa mume wake hata akamwita sio mume wangu, akamwita Bwana. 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 Unaona? Bwana anamwita mume wake.
Sio bwana wangu. Bwana wangu ni neno la chini, la juu ni Bwana. Jina linaloitwa Yesu, jina linaloitwa Mungu ni Bwana, ni Mungu wangu. Ndio maana ukisoma kwa Efeso anasema wanaume ni kichwa. Ni kichwa. Ukiona hiki ndicho kichwa, wewe ni kiwiliwili, yeye ni kichwa. Ukielewa hivyo, halafu hamna shida. Kuna luhala, uluhalo linalo kaketi mwanangu, uluhalo linalo, na watu wote wanasema huyu mwanamke katika kijiji chetu ni tuna mfano, ana akili, anaelewa ndoa, anaelewa mambo, ana mume wake, na mume wake anapotembea, hebu njoo tembea kidogo hapa. Sasa na wewe usiniaibishe. Sasa na wewe unatembea kama tembea bwana kama na anapotembea mwanaume anajua ina munu nyame unyumba huko. Hata kitembea naye ka ewe de mundu. Sasa mpaka unaona tabu mbele za watu, umdala wako yana. Ameenda kuokota kuni. Huku unasema unatembea unaji, lakini huwezi kujivuna kama wewe umeharibu ile sifa ya kuwa kichwa. Sio jamani? Kichwa. Unaambiwa wewe ni kichwa cha familia, kichwa cha mke, kichwa. Ndio maana nimechukua masomo ya leo ya akili, sio? Kichwa. Sasa sikiliza. Kaa vizuri. Naomba nisome. Kadhalika ninyi waume, wewe Oshas na bakosi bayi. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Baba Askofu wetu mstaafu anaitwa Norbert Mtega alikuwa anasema mwanamume, mwanamke, sali sana unapotaka kuolewa. Sali sana wewe binti, na nyinyi mabinti msali, ndio kwa ndani mnataka kuolewa nini msali? Msali ili upate kichwa kizuri. Sawa? Kwa sababu kichwa kizuri ni sawa sawa na gari lenye injini nzuri. Sasa injini ikiwa mashaka mashaka, unaenda Dar es Salaam au unaenda Mbeya, itabidi uhesabu kwanza gereji mjani ziko ngapi. Sio? Upite na kabidhi gari wewe. Sawa? Sasa engine, mwanaume usali upate engine, upate kichwa kizuri, upate akili nzuri. Halafu ukisha na usali, msiingie kwenye ndoa mlada amesema nakupenda, haya. Uhakiki ni engine nzuri, kichwa kizuri, osha kichwa kizuri. Baadaye wasije watu wanaanza kumuonea huruma. We, Maria mwenyewe yuko vizuri. Ili kichwa kile. Kichwa kile kaka. Hicho kichwa kibovu. Na wenzako wana familia wanasema huyu mwenzetu huyu anatuaibisha sisi wenzake. Wale wanasema anatuaibisha sisi wenzake. Maana yake kichwa kibovu. Na kwenye injili kichwa kipumbavu. Na unataka kuitwa mpumbavu hapa kijijini wakati watu tunakuheshimu. Kichwa kipumbavu. Kichwa. Mwanaume ni kichwa. Na hawezi kutii kama kichwa sio kizuri. Atatii kichwa kikiwa kizuri. Uenda kunilinga kidogo. Sasa wapendwa, wanaume kama tujisahau, wanaume mkae na wake zenu kwa akili. Akili, usifikiri hapa hapa tu mita moja umemaliza. Kaka, ujue kuna mwakani na kuna mwaka na kuna miaka, sio? Ufikiri. Mtu akifikiri kidogo utaona ndio anajenga nyumba za vumbi, sio? Maana ni sawa mtu ijenge sheve cha ulazi. Maana yake ulazi ukikoma na nyumba yenyewe basi. Mvua zikiisha na kibanda kile ifyeve, sio? Ujenge ukijua kuna kiangazi, kuna kifuku, kuna kiangazi, kuna kifuku. Yaani ufikiri mbali, upime na matokeo ya kila jambo una pale nyumbani lilivyo. Pima matokeo. Pima matokeo, fikiri mbali. Ndugu wapendwa wa Kristo wenzangu, hatuna budi kufikiri.
Juu ya wokovu, juu ya maendeleo ya hapa duniani. Hangaikia yote mawili, mbingu ambayo unaihangaikia sasa na uhangaike na sasa ya sasa, ili mwili wenyewe na roho yenyewe ikae mahali pazuri. Hivi nyinyi mliwahi kuona mtu anaenda kuagua kwa sababu ana afya nzuri? Humu ndani wengi tumeagua, na wengine naweza kutaja hata kwa majina. Yaani mimi mwenyewe niliwahi kwenda Hukutula kwa sababu nilikuwa naumwa. Hivi nilikuwa naumwa. Niliwahi, unajua watu wa Mongolia, niliwahi kurudi kutoka seminarini naumwa. Jana Hukutula huko polini si wapi. Walitoa nini vya kunia, lakini nilienda. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Watu tunakwenda kwa waganga sio kwa sababu ya afya nzuri, kwa sababu ya afya mbovu. Lakini kitendo kile cha kwenda unaharibu afya, unaharibu roho, unachakaza roho yako. Kwa hivi ukiwa na maisha mabaya, mwili mbaya, maisha magumu, utatenda dhambi nyingi sana dhidi ya Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kutunza afya yako na kuhangaika na maendeleo. Lima vizuri, kama ni kulima lima kweli, kama ni kuuza maandazi uza na utangaze na upigie kelele, na uza maandazi matamu kuliko yote. Njoni tununue. Ukiweza andaza viandazi vidogo vidogo vya kuonjesha, onja andazi hii, onja andazi hii, nunua haya, hangaika. Sasa umekaa unafanya biashara, watu hawanunui, unaanza kulalamika, mimi mkosi. Mkosi wa nani? Huna akili, huna akili, huna nguvu, huelewi. Jifunze, jifunze. Akina mama, akina baba, tujifunze. Wako wengine wana hali nzuri kiroho na maendeleo wanayo, roho wanazo nzuri, wanamwelekea Mungu vizuri, maendeleo wanayo. Na sisi hivyo hivyo, usiliache jambo na kujisingizia, ah, mimi nilaaniwa, alikulaaniwa. Ndoa ni msalaba, nipe hivyo. Ndoa ni msalaba. Hebu simameni, simameni, simameni. Nataka hivi mbele kidogo. Semeni ukweli wa Mungu. Ni watu wa msalaba hawa, wamebeba msalaba hawa. Hapo mnaimba ndoa ni msalaba, ndoa ni msalaba. Hilo neno mwisho haipo. Ndoa ya msalaba hapa haipo. Ndoa inayofananishwa na msalaba haipo. Mungu hawezi kukuumba wewe akuumbie msalaba, akulete kanisani jipambe namna hii kupokea msalaba. Unaona inakuja hii haipi. Lakini tena wanaimba ndoa ni msalaba, wala ila ukitaka kwenda kujichongea msalaba, kavue haya, kachonge msalaba wako na usitushirikishe. Kuna watu wavivu, kuna minguvu wanayo, lakini wavivu wavivu wamebaki vijiweni tu na kulialia. Oh, oh, oh. Hii msalaba unatengeneza wao, inatuhusu sisi. Basi tuimbe ni nyimbo. Vijiwe, kuwa kijana ni msalaba basi. Kuwa kijana ni msalaba basi. Watu wanaishi maisha wanajitakia umaskini. Wanajitakia, wengi tunajitakia umaskini. Tuna nguvu. Mtu unalima, unalima kidogo. Ufundi hulimi kwa utaalamu. Ukivuna pombe tu ndio kipaumbele. Pombe tu na kipaumbele na anasa kipaumbele, utaendelea wapi na wapi? Wapi na wapi? Pombe amegeuka kuwa mungu wa dunia hii. Ponda raha kufa au usipokufa. Usipokufa leo haya, naponda raha na mwaka huu unaponda hufi, utaponda mwakani hufi, umebakia viatu huna kama kuku, shati huna, kama kuna sherehe unaazima, unasaidia nini? Wanaosha, fanya kazi, fanikisha maendeleo ya mwili, ya familia, maendeleo ya kweli, sio ya kutania, na mwenzako pamoja, na roho yenu itakaa mahali penye amani. Roho inakaa penye Mtakatifu Anton amesema roho, mwili safi, mwili salama, mwili wenye afya, na roho itakuwa safi, na roho itakuwa safi. Jamani, si ndio? Wanaoenda kuagua wana matatizo. Hawezi kwenda kuagua kana matatizo. Wewe uwe na matatizo tu. Watu wakiibiwa hela tu, utaona wameondoka. Wamebeba, ameibiwa shilingi 10,000, amebeba shilingi 5,000 anaenda kuagua. Na anaenda kwa mganga, amepanda basi, amelipa 15, anafika kwa mganga, nimekuja kuagua. Nitajia aliyeiba hela zangu shilingi 10,000. Moyoni ni jamani, nitakuwa nasema jamaa harasina. Sasa leo umeleta umepata nauli shilingi ngapi? 15. Umeibiwa shilingi ngapi?
10,000. Haya, ili nifanye kazi vizuri, ni kweli umeibiwa leo, kuna jambo. Nipe shilingi 50. Haya, anachukua, anatema na mate. Mpu. Sasa kama ni shilingi 500 500, anaweka chini, anaanza kuhesabu kwa miguu. Anakabidhi ile hela, unapotoka mtu anakuambia mpumbavu kweli. Niliwahi kuna mtu anaitwa Mwandulami, mnamfahamu? Mwandulami yule mimi ni rafiki yangu. Tulitengeneza urafiki wakati nikiwa na timu ya Nazareth. Nilikuwa natafuta hela ili timu isafiri. Waliorodhesha majina ya watu wa kuomba hela na ndani yuko Mwandulami. Nilikuwa naenda kwa Mwandulami, tunaomba shilingi 100,000 leo bwana tafadhali. Anasema twende ndani. Nafika kule ndani wamejaa watu, naambia wewe Mwandulami, mbona unakusanya watu hawa? Akasema wajinga hawa. Wajinga hawa. Wajinga. Hivi nikimwambia mtu yeyote leta ng'ombe hapa na leo. Basi nikimwambia mtu leta ng'ombe hapa, kesho tena bwana, nisiishe wiki moja. Usipoleta utakufa. Nakwambia hawatalala kuleta ng'ombe. Wajinga hawa. Wajinga ndio wali wao, ndio maana Kiswahili kipo hiki. Wajinga ndio wa wali wao. Sasa wanangu, tumalize kwa kusema wapendwa. Somo la kwanza limesema hivi: umwache baba yako na umesikia? Acha baba yako na mama yako. Uache na mila. Acha baba yako na mama yako. Mwambatane. Umwache Benedict. Sawa. Uambatane na ninyi, mwambatane. Wamatengo wanasema ngwati ngwati. Umewahi kuona wale kumbi kumbi waliotoa manyoya mabawa wanatembea ardhini hivi, mmoja ametangulia mmoja nyuma, ngwati ngwati. Hebu mshike na wewe hivi, na wewe hivi daima, ngwati ngwati. Uambatane na mke wako, uambatane na mume wako. Ninyi si wawili kuanzia leo hii. Pale utakapoona mkono uko juu umeshuka, umeenda kushoto, umeenda kulia, si wawili tena bali mwili mmoja. Somo la pili tulilosikia, pendaneni. Pendaneni. Kumpenda mwenzelewa hapa duniani hatuna, kufika mbinguni mashaka. Sasa kwani yake nyinyi? We Oshas na we Maria, tafadhali nyinyi. Kichwa unacho, tela lipo, shida yako ni nini? Linaweza kubeba utii likakutii. Kazi kwako Oshas. Kazi kwako Oshas. Hapa pana bia, achana nazo. Pana pombe hapa, shiti huko. Kuna mtu anafanya nini? Achana nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi, naomba msimame. Watoto wenu karibu wanapokea sakramenti ya ndoa. Simameni hapo. Watoto wenu karibu wanapokea sakramenti ya ndoa. Nafikiri na nyinyi mmesikia. Nawaomba ninyi wazazi, mmesikia waache baba na mama. Acha babako, acha babako, acha mama yako, ambatana na mwenzako. Ninyi si wawili bali mwili mmoja. Kuna tabia ya wazazi pengine sio nzuri sana ya kuharibu ndoa za watoto wao kwa maneno yao. Mwanangu, kita kidena, kita kidena. Je, walemile hubunga huko sio hapa. Sio hubangi lile loka ile lubale. Wana wasimamizi, wana mapadre, achana nao. Sio unafuatilia, witama uli mkosi bako. Ka ka be. Mama, witama uli mdala wako. Ka ka be dada wangu. Mulehe. Umesikia? Waacheni. Sasa mbegu umeweka shambani, unakuja kufukua imeota. Imeota. Ah, ulimchokoza. Acha. Haya wameyaelewa. Kama wameharibu, wayaharibu wao, usiwe wewe. Nompurita kishevikita. Lola kishevikita hapa, purita kishevikita. Ndugu zangu, Wa Bwana mbele ya ujumbe wa kanisa na mbele ya watu wote walioko hapa.
Ndiyo.
Kristo anayabariki sana mapendo yenu, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha ninyi mliokwisha kutakaswa kwa ubatizo mtakatifu, ili muweze kudumisha uaminifu kati yenu na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Naomba Osias na Maria, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari, kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliopewa na Mungu na kuwapokea watoto wengine kwa mapendo mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Wazazi mtulie, wasimamizi. Lakini niwaambie kitu kimoja. Mpaka hapa Osias sio mume wa Maria, wala Maria sio mke wa Osias. Hawajafanyika hivyo bado. Ndio tunaenda sasa. Osias, ukiona mambo haya mazito, lala mbele sana. Maria, lalaga mbele hapo sasa. Linalofuata sasa ndilo litakalo kugeuza wewe. Linasema wewe sio mchumba tena. Sawa? Wewe sio bachelor tena, wewe ni mume wa. Wewe sio binti wala sijui nini. Kuanzia kitakachofuata sasa ukikitimiza, mke wa. Naombeni penye hapo tushangilie mtakapoona nimesema aliyounganisha Mungu na mwanadamu asitenganishe. Naomba msikilize vizuri. Naomba msaada wa katekista. Pete zipo? Acha tunahakikisha tu. Naomba maji ya baraka. Basi Osias na Maria, kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, mgeukiane. Peaneni mikono ya na kanisa lake. Nafikiri wote tunaona wanasalimiana, walikuwa gari moja, hawasalimiani. Osias, unampokea Maria Mwalongo awe mke wako, tena unaahidi utakuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, utampenda na kumheshimu kama mke wako siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Maria, Maria, unampokea Osias Nziku awe mume wako, tena unaahidi kuwa mwaminifu kwake Katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, utampenda na kumheshimu kama mume wako siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlionesha mbele ya Mungu, mbele ya kanisa, mbele ya watu wote walioko hapa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa neema na baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Asiye na mwana Sasa kama tulielewana vizuri hapo nyuma, niliwaambia hivi, mpeane mikono ya kuume. Sasa sio ya kushoto. Hebu waangalie mikono ya kushoto walioweka. Yaani wanazika ile mikono ya kushoto ile wanazika wale wote washenzi waliokuwa wanaharibu haribu mambo hapa. Mwisho. Sasa wewe ukienda kuinua tena, kama ulikuwepo juzi nilisema msiwatupie mbwa kitakatifu chenu, msiwatupie lulu zenu nguruwe au nguruwe hao na mbwa hao, tena ni mbwa wenye mfano na sura ya binadamu, hata kama ya kwangu hii inawezekana kabisa ya kwangu mbwa nikawa mimi mwenye sura kama ya mimi na magwanda kama yangu, lakini kumbe ni mbwa, kumbe ni nguruwe. Mtapata matatizo duniani. Asanteni sana, naomba mnikabidhi stola ya kanisa, ninyi mbaki mmeshikana. Wazazi, nimeelewa. Sasa bwana, huyu ndio mke wako, huyu ndio mume wako. Sawa, hebu mshangilie. Haleluya, haleluya. Laza mkono wake juu yake, leta pete hizo, weka pete. Wazazi, tuko pamoja? Sasa hebu angalia walivyofanya, wanavyofanya tena saa hizi walivyofanya, na juu yake ziko pete, na tunabariki pete sasa, wanavishana. Kaa. Mungu Mwenyezi uliye asili ya baraka, uzibariki pete hizi watakazovishana hawa watumishi wako Oshazi na Maria, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu kati yao. Hawa maharusi wetu sasa